Hey, mambo vipi? Naitwa Dauupicha. Jina langu haswa ni David Ndosi. Na leo nitakwenda kujibu kuhusu vitu nilivyovisikia kuhusu mimi na ukweli wake. Yaani kwamba vina ukweli au ni uongo au na kama ni uongo, kwa nini ni uongo and stuff like that. It's not that complicated really. It's just a few. And specifically nafikiri viko vikubwa sana ni vitu vitatu ndivyo ambavyo nitaviongelea, nimeviandika, so I'll read them. And baada ya hii labda kama kuna mtu anataka kujua kitu kingine kuhusu mimi, especially kwenye hii upande wa photography na filmmaking, unaweza ukaniuliza kwenye comments below and then I'll respond to it. So hii sio tutorial per se, ila ni it's more of me telling you about the reality, me telling you the truth about myself. So mimi kuambia ukweli kuhusu mimi. So basically, yeah. Maana nafikiri kuna watu wengine kuna vitu wanahisi ndivyo lakini kumbe si. So yeah, I'll be explaining that. Okay, kitu cha kwanza kikubwa ambacho nilikisikia ni kwamba nimesoma nje. Well, kufafanua kuhusu hiyo ni kwamba mimi sijasoma nje, ila nimepata kama kuna kipindi, kwa sababu mimi nimesoma Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. So nilipomaliza diploma yangu tulipata nafasi ya kuajiriwa chuoni hapa hapa, and then ndo nikapata hiyo opportunity ya kufanyiwa au kwenda kupata training ya jinsi ya kufundisha filmmaking, kwa sababu tulikuwa tumeshaonyesha tayari tuna interest ya hivyo vitu. So hapa mimi nilisoma kozi inaitwa Fine Art ambayo ni mambo ya drawing na graphic design, basically mambo ya painting, uchoraji, nafikiri wengi wanafahamu kuhusu hiyo. Lakini wakati tunafanya hivyo nafikiri waliona kwamba tulikuwa pia tuna interest kwenye upande wa filmmaking, especially katika kipindi ambacho walifanya chuo kilifanya partnership na Waholanzi. So baada ya pale ndo sisi tukapata hiyo opportunity. Baada ya kuajiriwa tukapata opportunity ya kwenda kujifunza kama walimu, na kule tulikaa wiki 2 tukafanyia hiyo training kuhusiana na mambo ya filmmaking. So sikwenda kusoma kuhusu photography, ila nilikwenda kupata training ya filmmaking. So hapana, sijasoma nje. Elimu yangu kubwa nimeipatia YouTube na kwa wapiga picha wengine ambao tayari walikuwa kwenye hii career wakati mimi nafanya. Hii training tulienda 2013 nakumbuka. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshaanza kufanya mambo ya photography na filmmaking 2012. So yeah. Kitu kingine kilikuwa ninatumia kamera kubwa. Jibu ni hapana na ndio. For miaka 8 au I think sasa hivi sijui itakuwa imefika 10 ambao nimefanya photography. Nimekuwa nikitumia like miaka 7 tuseme nyuma sasa. Nimekuwa nikitumia kamera ambayo nilinunua ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Canon 550D. Canon 550D ambayo ni Rebel T2i sijui T3i, sina uhakika. Mimi naizijuaga kwenye hizi namba za mia mia hizi. So yeah, nilikuwa na 550D nikaitumia mpaka I think around 2017 au 18 ikaharibika. And mainly sio kwamba imeharibika, ni kama tu ina fault kwenye upande wa kadi, haisomi kadi. So inawaka kila kitu lakini haisomi kadi. So I still have that camera, sijaiuza. And then sasa nikaanza kustruggle sababu nilikuwa sina kamera. Bahati nzuri hapa kazini kwenye upande wa department ya filmmaking wakawa wana kamera ambayo ni 5D Mark III. So that 5D you've been seeing ambayo ina lens kubwa ya 70 to 200, that's not mine. Ile ni kamera ya ofisi actually. So nilipata hiyo opportunity kwa sababu of course ilikuwa kwenye department yetu, na whenever nataka kutumia na kuwa natumia na vitu kama hivyo. So unakuta around the gigs ambazo nazifanya special za hapa hapa inakuwa ni rahisi kwa sababu project nyingi za kwangu unakuta ni collab project. So nika na opportunity ya kuweza kuitumia hiyo Mark 3 5D. And then afterwards this year sasa Ndo nimefanikiwa kununua kamera nyingine ambayo ni Canon EOS M50, ambayo ni wanaita ni beginner level camera, lakini kwa mimi naiona kama ni pro camera, sababu vitu ambavyo inaniofa mimi naona ni vile ambavyo mimi nilikuwa navihitaji, so I'm good with it. The only problem ni hiyo kwamba haikai na betri sana, but otherwise it has so much to offer kama camera. So nafikiri nitafanya review yake ya kuzungumzia kwa nini mimi nilichagua, sababu nilifanya research almost, nafikiri almost miezi 4 au 5, nikiwafuatia ni kamera gani best nitaichukua na itanifaa kwa activities ambazo nilikuwa nazifanya. So I picked that one. So yeah, sasa hivi ni 950. So 2012 mpaka 2020 I've been dealing na 550D, 550D kwa hicho kipindi cha miaka 7 nyuma au 6, and then Mark 3 for almost 1 to 2 years, and then ndo nikaingia kwenye M50 ambao ndo ya kwangu sasa. Swali lingine ambao, issue nyingine ambayo nimeisikia kuhusu mimi ni kwamba nina kampuni. No, sina kampuni. Most of the time nafanya kazi zangu as a freelancer. So sijafungua kampuni kwamba Dauupicha is a big company and stuff. No. It's basically me and my camera and the few equipments that I managed to buy on this period ya 10 years zilizopita. So yeah, I can't say I'm really like I've made it. Not really. But what I could afford to have ninavyo currently, and sijafungua kampuni. So huwa ni mtu akinihitaji for kazi, kama ni mimi individual, ni kazi naweza kuifanya individual, I go kama mimi. Sina si assistant, si manager, si nani, hapana. Na kama ikitokea kazi ni kubwa, and then kuna wenzangu ambao wanafanya nao kazi, moja hapo ni Diga photographer yuko Dar es Salaam. Kuna watu kama kina Buffer Touches na wengine ambao tunafanya kazi from time to time ikitokea, kina Josh Fix, kama mnakumbuka alivyokuwa Yudo, I used to work with him as well. So yeah, mtu ambaye tunakuwa tupo karibu kwa wakati huo ambao tuna vibe ndo tunafanya kazi pamoja. But other than that, mi sina kampuni. Dauupicha ni jina tu la mtu mmoja kama mimi. Yani mimi, so kama. So yeah, the other thing ambacho kinakuja na the fact kwamba sina kampuni kwamba na wateja wengi wanakuwa wananipigia wanauliza studio zako ziko wapi? Sina studio, so mostly huwa nafanya kazi hapa kwenye nilipo ambapo na nimeajiriwa, like Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. So mostly utaona clients wangu kama wanaonifahamu wakija tunakutania hapa kwa sababu ni eneo langu la kazini and inakuwa rahisi kuonana na kufanya kazi pia kwa sababu kuna spaces ambazo nakuwa naruhusiwa kuzitumia na kuhifadhi labda kama vifaa baadhi ambavyo nakuwa navitumia mara kwa mara. So yeah, my workspace is mostly the studio I use. And yeah, so basically ni nafikiri ndo hivyo. And pia kitu kingine ni kwamba kujibu swali la ziada tu ni kwamba mimi sio full time photographer au filmmaker. Filmmaking na photography ni kama kazi ya pili. Mimi nasema ni kama kazi ya pili. Sipendi kuita part time job. Mimi nasema ni kazi ya pili kwa sababu na yenyewe naichukulia serious kama kazi ambayo mimi nimeajiriwa. Kwa sababu mimi nimeajiriwa katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo kama mkufunzi. So yeah, if there is anything else you want to know about me guys, you can ask whenever you like. You can comment below ukauliza. Otherwise, subscribe and let's keep learning, let's get creative and stay safe. Cheers.